Niachilie. Ulikuwa umeangalia hizo vitu zote.
Maundu macio kuria mucii.
Ulikuwa umeziangalianga. Sasa unakuja kuniambia miaka 8, miaka 8, miaka 8. Miaka 8 my foot.
Ciana Gĩthweri andĩkĩte
Githweri, githweri nini? Hizi message zimejedit hapa.
mara no
Hizi message
Si umsomea kama haamini simu.
na si uniambie ni nani?
walisema aje?
Niambie ni nani? Niambie ni nani? Utashinda kuniambia sijui ni sijui ni si uniambie ni nani?
Walisema aje? Walisema
Niambie ni nani huyu?
Si umwambie ni nani?
Niambie ni nani?
wacha nitakuelezea tu pole pole. Wacha nitakuelezea.
Oh no.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me, I cannot deny.
Tutapatana na watu wenye wataji kuachilia hiyo 5000. Let's do this. Kai Mungu, tusaidie tu hawa kweni couple. Nimechoka kupatana na ma siblings each and every time.
Lakini kumbe umelipa.
Hata ingine bado nitalipa kwa sababu hakuna shida.
Hi, habari zenu?
Mzuri sana.
Mzuri.
Okay, nauliza hii area yenyu kuna place nimesikia kuna ka bed sitter?
Hapa
Kuna place na huko hivi pale basi kujua kwa waonjoria sijui nani. Kuna place na hapa hivi.
mtu anaweza atakuonyesha.
Nikipanda hivi ama niende hivi ama this side?
Hii side ni tumetoka. Unaweza kupitia nje kwa hapa hivi upande nayo. So ukifika hapo uulizie kwa waonjoria ni wapi utapata.
Oh, okay, so asante. So mi naitwa Susan na nafanya kazi na Eastern TV na leo naomba subscribers. Unaweza subscribe kwa YouTube channel yako tafadhali?
Sawa, baadaye but
Dakika tu moja, asai tu mnisubscribe tu, si ati ni kitu bigi.
Kwanza
si tufike basi kwa nyumba tutafanya hivyo.
Asa hata mjajua channel yetu vile inaitwa, naomba tu dakika moja.
So ungetuambia tu jina then tukienda tutafanya hivyo.
Okay, sisi tunaitwa Eastern TV Extra na tunatafutanga couples. Actually, are you couples of your friends? Nisikuwe na target to the wrong people.
Actually we are couples.
Your couple.
Yeah.
Then the right people have been looking for. So as Eastern TV Extra tunafanya challenge kidogo and then tunapea reward of 5000.
Lakini si kwanza tungeni tumalize hiyo mambo ya chama huko. Chama.
Ati kuna do?
Hiyo mambo ya chama.
Kuna pesa. Mnafanya challenge tu kidogo alafu napea zawadi ya 5K.
Kwanza tushughulike huko, tujue mambo ya hiyo chama, ndio tujue vile tutaona.
Okay,
Hakuna shida.
Unajua sisi sababu tulikuwa tunaendea pale. Tungejaribu tu tuone baada ya kwenda kukopa hizo do.
Hatuna mwenye chama sasa ataleta namna gani? Unajua Masi lazima, Masi, unajua Masi nafaa nimlipie
Haina shida. Ita take time.
5 minutes and then we are done.
shule.
Nawapea hiyo 5K.
Masi nafaa nimlipie shule.
Tujaribu.
Shalini nafaa nimlipie shule.
Tujaribu. Tujaribu tu.
Itakuwaje sasa? Kwa sababu unajua chama ile nimekuwa nikichanga ile tangu Januari.
Tujaribu.
Unaijua? Ile nilikwambia 1300.
Mnaweza spare 5 minutes tuongee.
Yeah.
Acha niweke mic. Ay, asanteni tu sana.
Lazima hizi.
Lazima tuweke mic. Juu tuna record. Ukiangalia huko mbele utaona tuna record na huko straight, huko kwa kona.
Wapi?
Pale tu.
Oh, ile ni kamera.
Tuna record.
Nimesema sasa.
Oh, juu lazima viewers wetu waone watu wenye tunapea hiyo
Aha.
Ndio.
5K. Alafu mnakaa vizuri, mnaweza kaa hivi tuone vizuri, tukae tu hapa kwa kona.
Tuko hapa
Oh.
Muangalie watu wa kamera huko waone the
salama. Real couples.
wenye tunapea hiyo 5K. So na ningetaka kujua unaitwa nani?
Mimi naitwa Florence.
Florence.
Yeah.
Na wewe daddy?
Naitwa Benson.
Benson. So Florence na Benson na mimi naitwa Susan. Vile tu nimwambia nika challenge tu kidogo alafu nampea hiyo 5K, si ndio?
Wow.
Okay, mlikuwa mnatoka wapi mnaenda wapi?
Okay, tumetoka kwa nyumba.
Bwana.
So kuna chama tuko nayo. Tuka tunaenda kuangalia do mahali.
Kwani leo ni siku gani jamani? Pesa zinakuja tu hivi ya chama alafu nawapea 5K.
Ni mwalimu analeta shida kwa sababu shule lazima ilipwe. Unaona?
Oh, ni loan mnaenda kuchukua?
Nikachama nilikuwa nimeambiwa naweza pewa kama 5,000 hiyo ama 3,000. Unaona? Unajua lazima uchunge jamii kwanza. Ndio ujue Masi anafaa asome. Tumemlipia juzi hiyo nini exam. Sasa naye Shalini naye anafaa alipiwe hii. Uliniambia activity.
Sasa Baba Masi, wacha tumpatie chance.
Yes. Yes.
Ni dakika tu kidogo daddy.
Tujaribu nini yetu. Uff.
Utafanyaje?
Imagine God works in a mysterious way.
So I think
Si mnaona hata mtaenda kukopa.
Amini wacha hivi.
Daddy, dakika tu mbili.
Yes.
tujaribu tu.
Si mmesema mnaenda kuchukua kwa chama.
Ndio.
Imagine mimi napea 5000 tu hivyo, nikichukua tu free.
For free.
Sasa unajua pale, unajua ni kama vile wanapiganga double double.
Sasa unaona hiyo double, si unarudisha na interest.
Ndio.
Mimi yangu nakupea na sitakuitisha.
Ndio.
Tujaribu tu.
Free tu.
Hivyo tu, si ni challenge.
Aya. Ai, afadhali basi ama unaonaje?
Atujaribu, tujaribu tu.
Afadhali bwana.
Na si kitu ngumu ati tunafanya.
Yes.
Lakini si kitu Lakini
Complicated.
No, si mmesema nyinyi ni couples.
Yes.
And this is a couple show.
Of course, of course. Yes.
Tunafanya ka challenge kidogo, tuna interact, mnaongea na viewers wetu, then nawapea 5K kama zawadi.
Ndio, ndio. Ndio. Tutasema, alafu ile itabaki ni ka shopping pale kwa nyumba, si unajua unga vile inakaa kamchele
Sawa.
Sasa na kwani mlikuwa mkiwa mliamka na mguu gani leo?
pale na salad.
Mimi na mimi kesho niamke nayo.
Salad pale kwanza salad.
Unaona vile mnapangia pesa? Ndio hiyo sasa. So umesema unaitwa Florence na Benson.
Yes.
So Benson and Florence, how did you guys meet? Kaa hivi badadi, nataka watu wakuone, eh?
Okay. Oh, hivi.
Yeah, hivi straight.
Oh. Ah, na nyinyi mbona mniambii bwana?
Mnakaa vizuri, nataka watu waone hii familia yenye napata hiyo 5K.
Si ukae hivi basi, kaa square, kaa square bwana.
So how did you guys meet? Mlimeet aje?
Ona, siku moja mimi nimetembea tu huko pande ya huko kwao. Yuko barabara, unajua ni mtu wa mahesabu hesabu. Sasa mimi nikitembea pale bwana, alafu mtu mnakuwa nikitamani tamani hivi, nataka approach namna gani? Siku moja nikaamua Sunday asubuhi nikienda church. Church gani naenda? Akaniambia mahali naenda church. Najua basi Sunday ingine nitaenda huko. Nione nihakikishe kama ni kweli ni kanisa ama ni ile siku. Si nikaenda huko nikampata. Sasa nikarusha mistari, ningefanyaje?
Na akapenda.
Akanidanganya ameokoka, tukaanza kwenda church.
Ah,
Ngoja, ulianza kwenda church juu yake?
Yeah.
Enyewe mwanaume akitaka kitu, enyewe unajituma.
kitu kama hiyo, lakini
So ulianza kwenda church juu yake?
ilibidi. Ilibidi. Sasa ningefanyaje?
Ulikuwa praise and worship ama?
Yeah.
Ilibidi. Ilibidi. Ningefanyaje? Ni sasa
Hata alikuwa ready, si unaona na ukajiachilia msichana mrembo sana.
iko sawa kamili, si unaona?
Eh? Kai, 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 kai.
Hata yeye si unaona iko sawa.
Hebu vijana mjitume hapa. Ukiona mseni ana ni kazi anafanya, hebu enda mpaka hapo, mpaka upate chenye ulikuwa unataka, si ndio?
Sure.
Ndio.
So, how long have you been married? Umekuwa kwa ndoa for how long?
8 years.
8 years.
Yeah.
Nine wewe acha.
Siri ni gani? You don't look kama umekaa kwa ndoa kwa 8 years.
Kuna mwaka moja ameficha ni kuna mwaka moja ameficha hapo mbele, mwaka moja mbele ya courtship.
Unakaa ni kama ni wajuzi juzi.
Ile ya kukatiana, ya kukatiana, ya kuoana.
Ya courtship bado. So 9 years. Siri ni gani? Siri ni gani? Hebu nipee maybe nipate some
Sasa unajua
Ni kukaa bila stress.
nini?
kuvumiliana bwana.
Kuvumiliana. Ukisema ni kuvumiliana unamaanisha nini?
Ile kitu napata na wewe unapata, mnachanganya pamoja, mnasema yes, this is what I have, this is what I have. Let's put it on the table. How do we now cost share this now? Hii ni ya nyumba, hii ni unga, lakini usikule ugali kama ni kama unahama. Hii ni ya mboga, gas weka hapa kando.
Sijali, anakuanga funny.
Sasa
So you budget everything.
Yeah.
yeah, lazima.
Mnaweka kwa meza, mnasema hii ndio tuko nayo, we will have to work with this one.
Of course.
Hiyo ndio siri. Na mama, hii yenyewe mapenzi ni huku. Unaona vile unakaa msichana mdogo jameni.
Ndio,
Let me take some notes.
ndio.
So umekaa kwa ndoa for 8 years, courtship 1 year.
Yes.
Are you blessed with a baby ama mna plan ku have in future?
Tuko na wasichana wawili.
Yeah.
Wasichana wawili?
Eh? Tuko na wasichana wawili.
Nani na nani?
Ai.
Tuko na Mercy na tuko na Charlene.
Bwana.
Wow, congratulations.
Watu wakubwa hata sasa hivi tunafikiri vile Msi atasoma na bidii. Shalini naona kidogo kidogo anacheza kidogo. Lakini aki upgrade kidogo atafikia Masi. Ndio pale mbele mbele university, college. Kwanza Masi amesema anataka kuwa mass media, sijui vitu kama hizo. Lakini tutaona mbele mbele.
Acha, unaona chenye nataka kuwa?
Ndio.
Mwambie afanye hiyo.
Ndio.
Sure.
Kazi ya media sasa ni poa kabisa. Si ndio? Na kuna opportunities ziko.
Ndio, ndio.
So naweza waita the Baba Mercy na Mama Mercy ama
Ndio, ndio, ndio.
Yeah.
nitumie ni gani kwa comfortable?
Yes.
Yeah, hiyo.
Ah, Baba Masi iko sawa.
Baba Mercy.
Baba Masi.
So kwa uwezekano wako ama bidii yako ungetaka kuwa na watoto wangapi?
Yes. Mimi kwangu kuna vile napendelea wengi, isipokuwa ni vile
Kwa uwezekano wako ungetaka wangapi?
kama sita hivi saba iko sawa.
6. Na wewe Mama Mercy unataka wangapi?
Tatu basi.
Unajua siku hizi ananiambia tatu.
Watatu. Yeye anataka wa 6, anakuanga double. Hey, pull up the socks, pull up the socks.
Ndio, ndio, ndio tunasema hiyo.
But ni mipango tu ya Mungu, alafu mnaongea na mtu mnasikizana, si ndio?
Pole pole tu, pole pole is
Furthermore you have to plan. Si eti mnaleta watoto wote
of course, of course, pa pa
Yeah.
si ndio?
pa pa kiolela holela bwana.
Okay, so mmesema mlikuwa mnaenda kwa chama kuchukua kalon na mimi nimemwambia na kupea nini 5K.
Yes.
Vile tu nimesikia historia yenu, ningetaka you daddy uangalie ile kamera, advice a young man mwenye anataka kuingia kwa kina ndoa, maybe ana siku hizi boy child hawataki kuwa, sijui shida ni gani.
Yes. Yes.
Hebu waambie kwa kina ndoa kuko aje. Advice that young man.
Kusema kweli ndoa si rahisi. Na kuna changamoto mingi sana kwa hii ndoa, sababu ukiwa na mke lazima responsibilities ziko. Unaona? Responsibility ni kwamba wewe ndio kichwa na shingo ndio mama. Watoto wanawapanga pale. Sasa ukikataa kuchangamka asubuhi na jioni unatakikana unga, utafanya namna gani? Eh?
Lazima uchangamke. Hii Kenya ni mpya, si ile ya kulalisha. Hii ni ujitume bana. Hii hapana. Ikawa lolela wewe huko. Mtupo mbao, serious. Na vijana wadogo wadogo waache kuogopa mpaka kuoa bana. Wengine ni kama wanaogopa ma responsibility.
Wanaogopa sana. Hebu waambie kwa kina ndoa kuko aje?
Kwa nini? Iko sawa, iko sawa. Hakuna kutangatanga, hakuna nini.
Wasiogope.
Ai, si bora maelewano na mavumiliano. Kukosana lazima, hata ndugu na sister yake wanakosana. Brother na brother wanakosana. Sasa ni mandugu, msichana kama huyu mrembo anakuja hapa. Yes, tumekubalia na ndoa, yes, tukae pamoja kama vile zamani. Turudi pale enzi zetu za wazee. Unajua, huyu mama hata akileta kelele, wacha mimi niende kwa blanketi nilale, kesho asubuhi ataamka akiwa fresh. Iko sawa?
So changamoto ziko. Baba Mercy, ningetaka utuambie ukisema changamoto ziko, ni changamoto gani hizo and how do you overcome them?
Ziko, ziko, ziko. Changamoto ni kama saa hii mashughuli zimekuwa, yani tuseme vile wanaita mboka, kazi zimepungua sana. Na si kupungua hivyo, unapata ile kazi unapata na mapato yake na zile mahitaji uko nayo ina, yani kama mahitaji ziko juu kuliko mapato. So when we try to gauge ourselves, kujaribu kuweka hapa chini mahitaji, unapata bado haitimii. Lazima like a circle, yani ukosa job leo, kesho unapata mama ameenda kukopa pale kwa soko. So the next day you get the kibarua, unapata hiyo ni ya kulipa ile deni ya jana. Unaona? Unaona? Sukuma, nyanya, kitunguu. Alafu pia weather calamities. Kama sasa hii jua imewaka sana. We are expecting rains, eh? And that's why you can see some guys wanalima lima nini vitu kama hizo, waki expect labda mvua itanyesha. Sasa hiyo ndio mtu anaweza sema labda kuna chakula itapatikana, ndio mboga, terere, kawaida hizi, managu, sagaa ya Kisii, hivyo mboga inapatikana. At least the cost of living inarudi chini.
Inapatikana, inarudi chini.
But now kuna extent ingine pia hatuwezi force serikali wafanye, kama za calamities za mvua huwezi zuia.
Kweli.
The cost of living imeenda juu, but some of these issues sijui tunaweza isemaje, sijui kama ni hawa wakubwa wetu wapunguze mishahara zao, at least ndio tupate zile subsidies zilikuwa wakati ya uhuru, subsidies wakati ya mafuta nini zote, at least waache kuwa so much self-centered, eh? Waache kuwa self-centered sana, punguza mshahara wako hata half. Punguza mshahara wako half, labda unalipwa kama punch 500K minister ama kitu kama CS ama kitu kama hiyo, sipunguze ikuwe 250, hii 250 si uchangie basi watu mashule, madarasa tujenge, ndio at least uniambiaje nitazaa kesho. Sasa kama nitazaa leo na mtoto hana darasa ya kusomea, ai, nampeleka wapi? Itakuwa ngumu kidogo,
Sure.
Hey, ni kweli.
ngumu kidogo. Hospitali bana ziko. Na hospital, but ukienda pale upatiwe painkiller, tengeneza kitu, wewe amua wewe mwenyewe, lakini ina depend na mtu. Kama unajipenda ni sawa, kama wewe unajipenda na unapenda nchi yako na unapenda watu wako wale wakuchagua, sema hata hii half inanitosha, the rest of the half wacha nipatie hawa watu bana. Let me help these guys, wacha niwafeed chakula. You see, the other day walikuwa na cancel Nairobi historia food kwa mashule na nini. Nashinda wakicancel sasa ile ya Sakaja. Now what do we do now? Ndio hao watoto hawa ndio wako hapa.
Okay, so na wewe Mama Mercy, ningetaka kujua, I want you to advise a young girl mwenye ako pale anatamani kwa kina ndoa kukaje? Mimi naona yako hii yako iko sambamba. Unaona vile unafurahia? Vile una glow.
Sio vile ni kuitengeneza.
Hebu talk to them, mwambie siri ni gani?
Ni kuitengeneza, ni kuitengeneza, si ati ni kawe, si ati ni pole pole.
Well, he, kwa kina ndoa si kubaya na si kuzuri, so inalingana vile mwenyewe vile utaichukulia.
Ni ngumu.
Kama wewe ni mtu wa roho ndogo, hauwezi kaa hapa, inataka kuvumilia, na cha muhimu kabisa kabisa, okay, ukienda kwa ile nyumba ule mwanaume, kitu ya kwanza kwanza kitu ulimpeanga ya kwanza ilikuanga ni respect. So respect huwanga inanunua kila kitu hapo. So respect ndio huwanga inakuja inanunua love. So without respect upendo haiwezi patikana. Huwezi niambia ati kuna vile unaweza penda msee na ati unampenda hata umheshimu.
Na kitu inaitangwa honesty, honesty.
So lazima kwanza umheshimu ndio uweze kumpenda. Alafu na kuwa transparent.
Unakuwa transparent aje, like usifanye fanye vitu zako hivi, sasa nakuja kugundua ushafanya hivi. Okay, wana wivu bado. Wana wivu, yeah, wana wivu.
Wana wivu?
Hata inaweza kuwa hata ni bro yako ndo anakupigia simu, but ile simu mnaongea nayo na yeye ni kama kuna vile anakushuku. So ni poa unakuwa honest kwa kila kitu, kama ni bro yako unaongea naye unakuwa tu mtu honest. Alafu kuna hawa wazee wetu wengine hulewa, hata wangu wanakunywa. But saa unapatanga juu we ni demu uko pale hivi unasema juu naona wanaume wanalewa, so siezi hivi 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 hivi, unaona?
Kidogo kidogo.
Yeah, anaweza kuwa analewa ni sawa, but na yeye majukumu yake yote
Ni responsible.
Anatimiza.
yeah, yote anaweza.
Okay.
So msiogope, mimi nasema tu hivyo.
Pande zote, pande zote. Si majukumu ya kusomesha watoto peke yake. Kwa majukumu mengine pia inahitaji bibi peke yake.
So unapata side zote yuko sawa.
Ngoja.
Na si wote wanakuanga like hayuko responsible kwa vitu zingine na zingine. Wengi wao wako. Lakini nasema kuna hao vijana wako hivyo. So mi madem tunaweza waambia, ukienda hapo kina ndoa usiogope.
Kwa kina ndoa ni kuzuri?
Si kubaya na si kuzuri.
Si kuzuri.
Ita depend.
Ukisema si kubaya unamaanisha nini?
Ni kuzuri yani.
Okay, nikisema si kubaya namaanishaje? Una ile yenye umeingia pale hivyo, kuna mtu ingia ameenda kujaribu. Sasa mimi kulingana na zile ile stories nimekuwa nikisikia pale hivyo, oh, sijui beshte yangu alipigwa, oh, alifanywa, alifanyika, ilifanyika.
Ndio.
So hata nikienda pale hivyo ndakuwa zile za maybe hata huyu msee yuko hivyo, unaona? So ndakuwa ile bado si niko 50-50 bado. But ukienda pale umeamua wewe mwenyewe. Sasa like kama mimi ni mtu sio sitegemeangi do yake, ati sana kaa pale hivyo ati nategemea do yake.
Nitegemea. Ni vile tu nimeona nimpige booster, nimpige booster.
Hapana. Lazima hata mimi mwenyewe nitoke. Lakini ukienda pale kwa kama dema tumeenda kuolewa, alafu unangoja timu mkono inakuja inakuletea kila kitu, wale mtakosana. Juu unajua kuna needs zingine si ka wanawake tunahitaji, unaona? Haya zingine za watoi. Sasa kila kitu kutoka mtoto hadi mimi naongoja tu huyu, hadi nywele, kila kitu tunamuongojea.
Mpaka nywele, mpaka pumps, mpaka viatu, mpaka nini inaitwa nini?
Lazima pia ujitume. Usipofanya hivyo hadi
Inaitwa nini?
Oh, si tu umeingia kwa ndoa then you are
umepumzika,
Relax.
umerelax, unangojea kila kitu
hapana. Hiyo na utachoka.
Umelalisha.
ifanyiwe.
Hiyo sana utachoka na utatoka.
Ama hapo ndo watu hukosea.
Unalalisha mashina na remote.
That's why wanasema ndoa ni ngumu. Juu ya nini? Wewe umekuja, umeolewa ni sawa, alafu umekuja umeketi pale hivyo. So unaongojea nataka perfume.
Na remote.
So mtu ni nani? Ni ule ule tu.
Salon.
Nataka salon, nataka food poa. Unategemea tu mtu mmoja peke yake. So unapatanga mimi saa zingine maybe nataka kwenda salon, si ndio?
Shower cream.
Salon ni 2500.
Yes.
So unapata ile wakati naenda namwambia Baba Masi, hapa niko na dhao. Unaweza niongeza 1500.
100.
So hata sikia ile ugumu, ati nikuja nimwambie nadai 25 ya salon, atasikia ugumu.
At least you have something yenye ya
Niko na dhao hapa.
Yeah.
kuonyesha hata mimi najaribu, si ndio?
Juu by that sisi hata si madem kuna kitu tunafaa kuangalia. Juu unaona sasa huyu msee ni msee mmoja. Imagine kuna watoi, kuna rent, kuna nini, kuna nini, mtu mmoja tu.
Yes.
Tunafaa kujituma. That's why nimesema kwa ndoa si kubaya na si kuzuri. So ile ubaya ni vile wewe umeingia pale, umeenda umepumzika.
Ni ile tu yani maturity. Ni pia kitu inaitwa maturity.
So kitu inaitwa kubustiana, hiyo ndio inahitajika pale.
Wow.
Na maturity pia.
Yeah.
Unaona? Unaweza msichana mdogo lakini yuko mature than mtu yuko na, kwa sababu ile expectation yule anataka si ile huyu amelelewa nayo. Na huyu ana vision yake iko tofauti na ule mwenzake.
Iko tofauti.
Iko tofauti.
Expectations bado na expectations za mtu. Wow. Enyewe kwa street mtu analearn each and every time. Vitu zingine mtu akwangia akijua, si ndio?
Of course, of course. Ndivyo ndio.
Okay, so the last last challenge ningetaka kufanya na nini?
Yes.
Ningetaka tu kujua kwa kina ndoa mmesema kuna challenges.
Yeah.
How do you overcome these challenges? Juu nimesikia si smooth. Unajua kwa social media tunaonanga watu wanapendana, kwa kina ndoa ni kuzuri. Hizi challenges, how do you solve them? Maybe watu wengine, sisi wengine tulipitia challenges tuka give up. Kuna mtu ako hapo unafaa umwambie, unajua kupatana na hii kitu nafaa kuhandle this, si kuoverreact, si ndio? How do you overcome the challenges mkiwa kwa kina ndoa?
Kwanza ni kusameheana.
Kusameheana.
Kuna kusameheana kwa sababu ukikosa kusamehea mwenzako itakuwa
Okay, kusameheana, unajua kuna makosa ingine your partner anaweza kufanyia.
yes.
Hauwezi samehea.
Kuna ingine huwezi samehea.
Hai, itakuwa ngumu kidogo.
So kusameheana.
Kusameheana ndio kitu ya kwanza. Sababu hata mtu amepata na makosa, labda amefua, ndio
But kosa si kosa, kosa ni kurudia.
Exactly.
tunasema yes.
Okay.
Analeta ingine prayers, kitu ya pili.
Wow. Nimesikia nyinyi watu wa church.
Maombi.
Yes. Mungu mbele.
Unajua huyu mtu umeoa si sister yako.
Eh.
Umekaa naye kwa kitanda namna hii anaweza kunyonga usiku. Ama kuwekea sumu kwa chakula.
Lazima sasa heshima hiyo, vile unasikia respect ndio kitu ya maana zaidi pia.
To your man and to respect each other.
Respect, honesty, prayers.
Wow.
Another seven. Mkono imeumia, iko kazi ngumu hii.
Ausijali. Ya wanaume Mungu aliumba ikue hivyo hard. Si soft.
Respect, prayers, kusameheana,
Kuwa honest.
Honesty,
Na mtu caring bado.
caring.
Wow.
Yes.
Umeziandika hivi kwa fingerprints, ni hivi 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 tu zinaenda hivi tu zinajileta tu zenyewe.
Ah, yes. Yes.
Wow, okay. And I wish you all the best.
Ndio.
Thank you.
I'm gonna invite you. Vile tumeongea na nyinyi, nimeinteract, nimefurahia. We give you an opportunity mkuje kwa studio zetu, you encourage people about the marriage. Mwambie kwa kina ndoa ni kuzuri. Vile nimesikia vitu zingine sikuwa najua.
Ndio.
Mkikosana mnasameheana.
Umetuambia hiyo nini yako inaitwa?
Eastern TV Extra. You go search, tell your friends to subscribe. Muni support, si ndio? Alafu bado mtajiona hapo.
Sure.
Eh? Mwambie watokee kwa street pia waone wa sanitize, nione kama wako clean, si ndio?
Ndio hiyo.
Ndio.
Thank you for subscribing.
Welcome.
Okay, so ningetaka kujua Eastern TV Extra.
Eastern? Sasa.
Yes.
But you got my number.
Ah?
Lakini uko na namba yangu.
Mi sina namba yako.
Si uko na bibi yangu basi.
Ah, sijachukua namba, ameenda kwa YouTube akasearch.
Nimefanya kusubscribe.
Amesubscribe, so same case, utamuonyesha vile umesubscribe, you tell your friends to subscribe for us and you support each other, si ndio?
Sure.
Vile tu nimesema na wasupport na pia 5000, hamtaenda kupiga nini, kwenda kukopa huko. So the last thing I'm gonna do, challenge ya mwisho, hizo 9 years umekaa na yeye, umeshika simu yake?
Yeah.
Of course.
Unashikanga ukifanya nini?
Saa zingine maybe kuna bills nataka kutuma ama maybe nataka kupiga yangu haina credo.
Unatumia yake.
Natumia yake.
Of course.
Na wewe Babu Mercy, umeshika simu yake?
Kidogo kidogo.
Oh, okay, ukifanya nini?
Kidogo kidogo kwa sababu unajua wengi ni wamama wale wako simu yake. Wamama sasa chama zao nini zote.
No chama.
Japo sasa unasikia hapo utaenda kufanya nini sasa kwa sasa. Ndio zile na ananga credit za mingi mingi anakuwa na credit.
Au mnunuli credit.
Ndio namnunulia, lakini sasa yeye ananga credit mara mingi. Sasa lakini kidogo kidogo nachukuanga hiyo napiga kikazi.
Kikazi. Okay. So, I'm gonna give you an opportunity. Tuende simu yako, tuende through your simu, your phone. Same case tuangalie simu yako and then watumie hiyo 5K. 5K inatumia nani? Nani anaenda kulipa school fees?
Utanitumia.
Mnatumia tena? Hamlipi shule. Guy.
Angalia kujipenda.
Hapana, sema utanitumia nikalipe shule.
Nitakutumia? Okay, sawa. So 5K ni nitatumia. So we have got to go through your phone. Same case tuangalie simu yako. If you, tukipata you guys are loyal, then nawatumia hiyo 5K. And my prayer today ni nyinyi mpate hiyo 5K.
Sasa
So nakupatia simu unaenda kwa
utaenda kwa
Tunaenda tu through kuangalia kama kuna mtu nakwambia hi, what's up, can we meet?
the call sema
Kitu kama hiyo.
hiyo italeta maneno sana kwa sababu
Aka. Si kitu ngumu.
Meka pattern.
Naingia pattern. Okay. So umesaveaje Baba Mercy?
My king.
Hey, Mike, Mike,
of course I've always been.
let you go out.
Of course I've always been. Hii sidhani kama iko na makasho lakini
Usidelete anything. Si kitu mbaya tunafanya.
no, I'm not deleting anything.
Eh? We want to prove to these people that you guys deserve that 5,000, si ndio?
Delete. Of course, of course, of course. Unajua mimi nakupenda.
Eh.
Lazima kwanza tuende kwa simu ndio ujue kama nakupenda.
So no kumpatie basi.
Ngoja, nasema hii, tuende kwa simu ndio tujue mtu anapendana ama namna gani
Acha nishike.
bwana. Haya, wataka kupigia bibi nini? Mama nani? Ule wa site. Ule wa kule kwa Koroga. Ule tunafanya naye mjengo pale.
Eh?
Ule mama tunafanya naye mjengo, simpigie simu.
Eh.
Sababu kuna vile nimemsave hapa.
Hakuna mtu napigia simu.
Mama mjengo.
Sipigi mtu anyone. I'm not calling anyone.
Okay.
Tunaenda tu through. Juu hiyo 5K lazima tupee people wenye wako loyal. Eh, ndio maana tunaangalianga simu.
Yes. Sina wasichana wawili peke yake, mimi sina mtoto mwingine, si ndio? Sasa unajua hivyo bibi. Ni Mercy tu na Charlene. Hata hakuna shida. Mimi niko sawa. Ndio mtu anapatikananga.
Ni kama saizi watoto wameanza kutokea shule.
Ndio.
Iko message nimepata huko ati ni mbaya mbaya. Usiniambie nianguke chini bwana.
Kwani umeanza kunisuspect?
Hapana, sija kususpect. Ni vile unajua sasa muangalie. Unajua umesema watoto wanatokea shule. Sasa lazima.
Hapana, si hata nini, si watachukuliwa na anti yao. Sikuna funguo.
Oh, okay. Nani? Faith. Faith alikuwa amesema atawachukua pale shule. Ndio.
Si nimeshangaa tu nataka kunisuspect.
Unajua ni vile nimesikia kajua kanataka kufanya mtu asweat. Lakini sio sana.
Kajua ka 5 anakuanga hivyo.
Kajua kanasikia kanafanya watu kajua kanatoka baridi baridi.
Lakini inakuanga poa ya kuota, si kama ya saa 8.
Lakini iko sawa tu.
Wow. Wenyewe Mungu amejibu maombi.
Iko sawa.
Hana mtu, hata mtu anamuona anarusha kama nini unapumua na nguvu hivyo.
Na yangu tu angalia tu, yangu angalia tu, hata hakuna shida.
Hii ni yake.
Nini yake? Siniweke pattern.
Hata haina shida. Hata haina shida. Iko sawa, iko sawa, iko sawa. Ni vile tu yani.
5K, it's on its way.
Ni vile nilikuwa nimeona.
Calling you, inawaita hivi.
Ni vile nilikuwa nimeona.
Hata yake iko hivyo.
Unaangalia pande ya messages ama pande ya messages ama wapi?
Imagine si kitu hard. Kuangalia tu you go through.
Shika tu, shika tu, shika tu basi.
Umemsave aje? Umesave aje yoy?
Si sweetheart kama mama si sweetheart.
Sweetheart, sweetheart.
Masi. Si kawaida.
Sweetheart wa?
Wami.
Unaitwa Mr. Ben? Sweetheart wa Ben.
Hata watu wanajua hapa area yote wanajua. Watu wanajua tu. Hakuna mwingine sasa. Utapata watu wengine sasa wanakuja. Kama amesema ni nataka 6, hapana, amesema 3, sawa.
Lakini tunaangalia na hii economy venye iko Bamasi.
Ndio. Na lazima tuangalie ndio mambo yote ikuwe iko kamili ndio tutengeneze maneno, si ndio? Barabara kama hizi tutengeneze hapa na kuwa iko hapa pale, tuangalia.
Kwanza kama hii.
Na kama ile ya kwanza nione ile shimo inaleta nini sana. Inaleta kinyoriro sana. Lakini hiyo tutaangalia. Acha nitaita nani Kamau. Atakuja kuangalia hiyo shimo tuone kama maji itateremka hapo kwa hiyo. Iteremke mpaka huko chini kwa mboga huko.
Mr. Ben, hebu nisaidie na mic kidogo.
Yes. Pale kwa miwa hapo. Tuone vile.
Sweetheart wa Ben, naweza ongea naye kidogo?
Yes.
Kuna kitu nataka kukuonyesha.
Yeah.
So kuna message nimepata hapa na hii namba si yako of course. Aha. So kuna mtu amemtext. So ulisema hutashughulikia mtoto wako ama? Baba Mercy akasema hapana babe, nipe time kiasi. Huo mtu akasema kidogo tumalize.
Wait.
Hapana, wewe unajua vizuri nimekuzalia kijana halafu unasema usemi kitu.
Hii namba?
Baba Mercy akasema si unajua niko na bibi that's why. Akajibu huyo bibi malaya haezi hata kukuzalia kijana, ni wasichana tupu.
Hish.
Ben akasema ebu ujue venye utafanya ama mambo yaharibike. Hebu shika usome, usiseme ni mimi najiandikia.
Cheki.
Yes.
Huu ni nani?
No, ngoja, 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 ngoja. Nani?
Huu ni nani?
Nani?
No, acha kushika simu.
Nani? Nani?
Yaani to be honest, uko na mwanamke mwingine nje.
Hapana. Hapana, wapi?
Ile no gui mani. Mwanamke anaenda mpaka kufanya kibarua huko hivyo.
Sasa digiko
Wewe unakuangaje saa zingine wewe?
sasa digiko
Hapana, huu ni nani? Huu ni nani huyu?
sweetheart digiko mama digiko oyo amasi.
Mpaka hapo kuniambia sijui nini sijui nini. Huyu mpaka mnaita malaya.
Oyo, hapana.
Mi malaya mimi.
Hapana, hapana. Oh, twende tuangalie.
Mwita malaya. Wananiita malaya mko na mwanamke wako.
Hapana, hapana. Oh.
Unaenda wapi?
Hapana.
Mwita malaya mimi. Mko nataka kuniambia ni nani?
Hapana, unajua ngoja kwanza.
Kwanza niko na mtoto nje. Uko na mtoto nje wewe.
Wacha tuelewane kwanza.
Kwanza kijana, wewe unakuja unaniambia ni tunaelewana nini?
Ngoja, ngoja kwanza, ngoja tuelewane.
Hii simu tunaweza gongesha hata chini.
Hapana, hapana, hapana.
Huyu ni nani huyu?
Ona, ona ndakuelewa.
Acha kuniambia utanieleza nini?
Angalia mama Masi,
Ni nani huyu? Ni nani huyu?
Si mwambie nani huyu
ngoja mama Masi, ngoja,
Huyu ni nani?
na ako na mtoto wako kijana.
ngoja, ngoja, ngoja.
Imagine. Huyu mwanaume imagine anaenda hadi kibarua na huku hivi kufanya kibarua.
Hapana. Hii simu nilikuwa nimesaidia simu.
Alafu na saa zingine unakuja kuniambia nataka 200.
Rafiki yangu, nilikuwa nimesaidia na simu.
Nataka kutumia sijui nani.
Hapana, ngoja jamani, nilikuwa
Uko unasaidia simu tumpigie.
So nataka kusema hii simu si hizo messages si
usipige,
Si zako hizi.
zako.
usipige hiyo simu.
Si zako hizi.
Ngoja kwanza tuelewane.
Hakuna vile unaniambia.
Ndio tunafanya aje?
Imagine kama ni umbwa hii. Hata mimi mnasema ati mimi ni malaya, nyinyi ndio malaya.
Hapana, hapana, hapana. Unajua sijafanya hivyo kwa sababu ya kupenda. Angalia, angalia kwanza.
Unajua imagine nimekaa naye miaka ngapi huyu msee?
Ndio.
8 years.
8 years.
Mimi nakubali.
8 years sita mchitaka siku hata moja hivi hata sitoka hata nje ya ndoa.
Na sijakataa. Si mambo tuende tuongelee pale.
Wewe unaniambia nini wewe?
Hii mambo tunafaa tuende tuongelee pale.
Niki uranjira niki wewe this niki ũngĩnjĩra na vile uko mzee ukienda kwanyana huko hivyo umbwa hii.
Asa. Hakuna uru.
Kwanza unajiangalia.
Si umwambie huyu ni nani mna chat na yeye?
Wai sasa.
Huyu ni nani?
Ele, ngatumia kehoi.
Huyu ni nani? Ni nani?
Ngatumia kehoi.
Gatumia.
Ndukire kidigore kuoni.
Nikukuonia. Twambe
Kama unaweza fanya je mtu kama huyu?
Hapana, si hivyo.
Si ati si hivyo, si hivyo, si hivyo nini?
Nilikwambia
Na unajifanya ngapi vile tu unakuanga tu kila wakati ati nimelewa. Nimetumiwa, nimebaiwa pombe na mabeshte wangu.
Masi anasoma.
So hii pesa unapeleka kwa hii jangila nitamalaya. Kwanza nionyesha huyu ni nani kwanza mimi nitamalaya. Ni wapi?
Nitakuonyesha.
Yeye utanionyesha nini?
Sikusema hivyo.
Ni nani? Na si uniambie.
Walisema Walisema aje?
Na si uniambie ni nani? Niambie ni nani?
Oh,
Niambie ni nani? Utashinda kuniambia sijui ni sijui ni si uniambie ni nani?
Walisema
Niambie ni nani huyu?
Si umwambie
Niambie ni nani?
Wacha nitakuelezea tu pole pole. Wacha nitakuelezea.
Oh no, ino nĩ ngui ĩrĩkũ ĩno njamaraya niĩ?
Nĩngwĩra ũkahora.
Yaani mi after hiyo miaka yote, after miaka yote, wow! After miaka yote mwana kura na kuzalia, what tana mimi, tana mimi.
Kite mũciĩ witũ.
After hiyo miaka yote unakuzalisha huku vo nje.
Tikite mũciĩ
Hiyo mmenyi hii huko huko umeangalia hizo vitu zote. Ulikuwa umeangalia hizo vitu zote, niachilie. Ulikuwa umeangalia hizo vitu zote.
Macio kũrĩa mũciĩ.
Ulikuwa umeziangalianga. Sasa unakuja kuniambia miaka 8, miaka 8, miaka 8. Miaka 8 my foot.
Gĩthweri.
Githweri githweri nini? Hizi message zimejedit hapa. Hizi message
Si umsomea kama haamini simu ama hii simu si yako.
Hadi wanaita malaya, ati huyo bibi malaya haizi hata wewe bibi malaya, bibi malaya ni nani? Hebu niache. Hebu niache.
Lakini wacha
Alafu unamdiscuss ati hawezi kuzalia nini?
Benson. Asi ati kuzalia. Au sasa ungechukua warusha kwa tumbo.
Kijana.
Kwa sababu mimi natwanga mbegu ama ni wewe?
Nitoe magoti.
Utoe magoti, utoe magoti, usijaribu kufikisha magoti zako hapo chini. Na utaniambia mara nyingine huyu ni nani?
Sasa
Si muelezee ni nani huyo mnamdiscuss.
Huyu ni nani?
Usimgonge.
Aniambie
Usimgonge. Guy, wewe hapana.
Kesho tutalipa.
Basi aniambie.
Mama, tuliza ati.
Basi aniambie.
Wewe.
Kesho tutaenda huko mpaka tumwambie arudishie mambo ya messages.
Arudisha aje na mchatinani na yeye. Kuja hapo uangalie hii ni yake na udembo anarudisha. Yake na venye dembo anarudisha.
Atumia kama hiyo pia. Ala, hapana usikasirike. Ngoja.
Hii simu usichukue.
Hii hapana, hata sichukui. Lakini usipigishe chini.
Wewe nataka uniambie.
Si muelezee huyo ni nani?
Si uongee na yeye.
Si muelezee huyo ni nani mwenye mnamdiscuss na yeye ati hawezi kuzalia kijana.
Huyu ni nani? Huyu ni nani?
Anaitwa Mama Melvo.
Ni okohoro ndumwire no.
Mama Melvo.
Huyu ni nani?
Mwambie ama utandikwe.
Anaitwa Mama Melvo.
Hey, anasema Mama Melvo mimi
Mama Elvo my foot. Mama Elvo ni nani?
Anaitwa Mama Melvo.
Mama Elvo ni nani?
Sasa najua
Mama Elvo ni nani? Mama Elvo ni nani?
Mama, we
Mama Elvo ni nani? Aniambie Mama Elvo ni nani? Aniambie we. Hapana, wewe imagine ulituko ni miaka ngapi na yeye? Miaka 8.
8 years.
Miaka 8 saizi ati siwezi za kijana. Mimi mtu anakuja kuniita malaya. Guy. Hadi amezalisha nje. Na hadi watu wake hadi ameshindwa kupatia chakula.
Wewe nimesikia mnaenda kukopa.
Huku hebu tuko tena kukopa. Huku hivi kwa hii shamba tukaweza ingia wananijua. Nenda huku hivi kulimisha. Alafu mtu anakuzalisha nje. Anawezesha nje awapatie nini sasa? Nini nakupatiana huku hivyo nje? Nini sina?
We,
Hata I wish ningejua mwanamke mwenye ananiita malaya au mwenye ananiita malaya kuwa na yeye. Beta ningejua ni nani huyo.
Utajua tu with time.
Au lazima nimtafute. Kwa hivyo tunaweza mtafuta huyu.
So sasa mzee ameenda wapi juu ameenda hivi?
Maybe ameenda kwa nyumba, kuna mahali mbali kwenye anaweza enda hiyo umbwa. Tunaishi na huku.
Tuliza hasira mami. Tutajua, tuta find out huyo ni nani mwenye amezalisha nje.
So unasikia already hata tuna find out na ashazalisha already. Already ameshazalisha.
Tutafanya ni twende kwako tumgoje mpaka alete huyo mwanamke mwenye wanakuita malaya na yeye.
Exactly. Sasa huyu ndo anamtaka. Twende.
Ni mbali.
Si mbali, si tupite hii ama tupite hii na huko.
Ni gani uko comfortable tukipita?
Tupite hii. Just imagine. After hiyo wakati wote, yani nikikuelezea story za huyo mwanaume.
Love that you show me, I cannot take it for granted. Love that you show me.